Ngoja tufute. Kufuta kupo kwa sababu ya ni michuzi isichuruzike. Na unawahi kufuta vile kwa sababu gani? Usichafue meza. Lakini kuosha bakuli lazima uoshe na kijiko lazima ukioshe. Sasa umekaa umejumlisha tena. Umekula supu saa asubuhi hujaosha. Umekula mara ya kwanza hujaosha. Mara ya pili hujaosha bakuli. Na wewe hujaosha kijiko. Unafuta tu kutakosa kubaki shombo humo. Shombo unatakiwa ulioshe kidogo, kwa sababu ndo maana tunaambia wakati umetoka kumaliza supu, nenda kaoshe bakuli. Osha bakuli na mwenzio unaambia hey, naye kaoshe kijiko. Mnashirikiana, mnakuwa mmeosha vyombo vyenu viko visafi. Lakini wewe tena, oh bwana, na chombo chenu naona kaka kinateleza. Nalete kitaulo tufute. Sawa, kufuta vyombo ni sawa, lakini kwa kukataa msichafue meza. Sasa kama meza inachafuka hivyo, itakaa sawa kweli hiyo bakuli? Au hicho kijiko kitakuwa safi? Kwanza ukiosha vyombo manake mnakuwa mko safi. Huyu kaosha kijiko, huyu kaosha bakuli. Mnakuwa kama mnakula tena pale. Mtu akija ajui kama nyinyi mmeshakula supu. Kumbe nyinyi mnarudia tena ile supu ile. Mnajikausha safi. Sasa wewe tena muda wa kula supu, chombo kichafu. Bakuli chafu, unakula supu tena, kijiko kichafu. Mbona mwanzo tulifuta? Kufuta sawa. Si umefuta tu kwa ajili ya kutoa nani vishombo shombo, lakini ukiosha umekiosha. Unatakiwa kioshe hicho. Umeosha kibakuli.